Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mimi kwa jina naitwa Mbusule Komanya, ni mwanakijiji wa kijiji cha Ibondo hapa, ni mkulima wa mazao ya chakula na biashara. Tushukuru tu serikali ilituhamasisha swala la ulimaji wa pamba, tuliitikia tukalima na kweli haina shida, japokuwa kulikuwa na changamoto kidogo kwamba kwenye swala la pembejeo, serikali walitoa maelekezo kwamba tukopeshwe pembejeo, na kweli tulifanya hivyo na tulilima, lakini sasa tumefika mwisho hapo. Sasa serikali kama serikali ikatangaza bei elekezi ya kwamba tununuliwe kwa shilingi 1200. Tukasubiria msimu sasa. Msimu hamna. Mpaka sasa msimu haueleweki kwamba ni siku gani. Lakini hata hivyo makampuni yenyewe yamekaa kimya. Sasa tunafikiria sasa kwamba kama makampuni yamekaa kimya, basi kwa sababu serikali ipo, ichukue majukumu yake basi kuyapushi yale makampuni ili aweze kufungua kuja kununua pamba yetu na sisi tupate pesa. Maana tofauti na hivyo, kwa kweli sisi kama wakulima wa kawaida chakula kilikwama kwama kwa ajili ya hali ya hewa. Tunategemea nguvu kubwa zaidi kwenye pamba kubadilisha pesa kununua chakula. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hali halisi ndio hiyo. Sisi tunaumia. Tunaomba serikali sasa kwa sababu serikali ya awamu ya tano ni serikali chapakazi kabisa na tunahisi tunamwamini kweli kweli. Sasa ajaribu kuyapusha yale makampuni yetu, makampuni ya ambayo yaliyopewa ridhaa ya kununua pamba waje. Kwa sababu hapa sasa imekuwa kama vile yani wakulima wanakimbia kimbia. Unasikia kuna minkoto huku. Kuna sehemu moja minkoto. Walisema kwamba watu wananunua minkoto, wakulima wengi wakakimbia kule kukodisha matrekta, kufika kule na kwenyewe hali haieleweki. Wanarudi majumbani. Tumekuwa watu wa kutupiana mpira sasa kwamba sehemu fulani wananunua hakuna. Mpaka sasa kwa kweli msimu haujasimama.
Changamoto ni kubwa kwenye swala la pamba, sababu kijiji hiki asilimia kama 55 ni wakulima, wajasiriamali, wafanyabiashara ni wachache. Kwa hiyo wananchi wanategemea sana zao hili kuwainua katika kipato chao. Wanategemea kusomesha watoto, wanategemea kujenga nyumba kupitia zao hili la pamba. Na baada ya serikali kuhamasisha, wananchi waliitikia sana. Lakini na baadaye serikali ikatoa pembejeo, watu wakajaribu kunyunyizia vizuri, lakini kulikuwa na changamoto ndogo ambazo zilipatikana pale baada ya kuwa na hali ya hewa kuwa mbaya, basi mazao yakajaribu kupungua kidogo, lakini si sana, kwa sababu wananchi wanategemea zao hili na watapata. Lakini zao hili limeleta changamoto moja tu juu ya bei, kwamba kumekuwa na tofauti ya agizo la serikali kwa bei elekezi, lakini wananchi walitamani kuendelea kuwa na zao la pamba kwa sababu zao hili linaepusha mazao ya chakula kuwa na msongamano wa kupata na njaa. Kwa hiyo serikali
Pengine malalamiko kwa wananchi kwako ikoje?
malalamiko wananchi mimi wananiletea mengi, wanasema sasa mwenyekiti, mtuhamasisha kulima pamba na mpaka mkafika kwamba wengine mtukamate leo hii amtununulie pamba yetu, na sasa tuna watoto ambao tayari wameshinda kwenda kidato cha 5, hatuna hela, sijui tunawapelekaje watoto. Nawaambia tu kwamba serikali imo inafanya utaratibu wa kununua mazao yenu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.